Mheshimiwa Seif Gulamali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia katika wizara hii ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi, kwa kuamua kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Nchi yetu ilikuwa na changamoto na maamuzi makubwa, na maamuzi sasa yanafanyika. Pongezi kubwa sana ziende kwake, hasa ununuzi wa ndege, nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa viwanja vya ndege, kazi kubwa hizi zinafanyika, sisi wote ni mashahidi katika maeneo yetu. Ujenzi wa madaraja na barabara kubwa zinazojengwa ndani ya nchi yetu. Haya yote ni maamuzi ambayo Mheshimiwa Rais ameamua binafsi, na wananchi wa jimbo la Manonga tunampongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na tunasema aendelee kuchapa kazi. Sisi tuko tayari kumuunga mkono mchana na usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine niwapongeze watendaji wakuu, mkurugenzi mkuu wa TANROADS Mheshimiwa Mfugale Dr. Lakini pia nimpongeze mwalimu wangu alinifundisha chuoni, mkurugenzi mkuu wa SUMATRA, amefanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Mr. Ngewe, pongezi ziende kwake, na nimeona juzi kapata hati ya ufanyakazi bora, utumishi bora. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza mwalimu wangu kwa kazi nzuri anazozifanya. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege Mheshimiwa Hamza Johari, dokta huyu naye anafanya kazi nzuri, mwalimu wangu. Hao wote walimu wangu wanafanya kazi nzuri sana. Najifurahia, naona jinsi gani wanavyoperform katika maeneo yao. Lakini bila kumsahau mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, naye nampongeza kwa siku ya leo. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kumteua tena kwa mara nyingine aendelee kuhudumu kwa nafasi hiyo ya ukuu wa chuo. Natambua alikokitoa chuo, hali ilivyokuwa na sasa hivi ilivyo ni chuo tofauti sana. Pongezi nyingi sana ziende kwako Dr. Mganilwa kwa kazi kubwa unazozifanya. Tunakupongeza sisi wanafunzi wako, tuko bungeni tunaona matunda unayoyafanya huko ulipo. Lakini mwisho niwapongeze mawaziri Mheshimiwa Nditie pamoja na Mheshimiwa Kuandikwa, bila kumsahau waziri wake Mheshimiwa Kamwele. Kamwele unafanya kazi nzuri sana. Pongezi nyingi sana ziende kwako. Maana leo nisema niwapongeze kwa kazi mnazozifanya. Lakini nisisahau kukukumbusha Mheshimiwa Kamwele, wananchi wako wa Mpanda kule wanapokuwa wanatoka huwa wanapewa rufaa kwenda kutibiwa Tabora. Wakienda Tabora na penyewe wanapewa tena rufaa ya kwenda kutibiwa pale hospitali ya Nkinga. Lakini wakifika pale Ziba kwenda Nkinga barabara ni mbaya sana. Mheshimiwa Waziri, weka lami pale ili wagonjwa wanaotoka Mpanda, Katavi, Maji Moto waje wapate huduma safi pale Nkinga ili kuwarahisishia wananchi wako wafike kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nikukumbushe Mheshimiwa Kamwele kwamba kwanza basi na usanifu barabara ya Ziba kwenda Nkinga mpaka Puge, barabara ya Ziba kwenda Choma, na kwa kutambua kwa sababu Choma cha Nkola kuna kiwanda kikubwa cha pamba. Kwa hiyo kwa sababu tuna kiwanda lazima miundombinu tuiboreshe, na serikali hii tunanadi ni awamu ya viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana katika bajeti yako sijaona ukitenga angalau usanifu na barabara hii ya Ziba Choma, Ziba Nkinga mpaka Puge ni barabara ya inayomilikiwa na TANROADS. Nikuombe Mheshimiwa Waziri uikumbuke barabara hii. Lakini mwisho Mheshimiwa Waziri, Nditie ile minara
Muda wako umekwisha Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
aunga mkono hoja bajeti wizara hii, lakini minara ya Nditie pale Mwisi.
Asante sana Mheshimiwa.